WAKAAZI wa Pandanguo na Poromoko kaunti ya Lamu wametoa kilio chao cha kite, na hali hii ni kutokana na kuhangaishwa na wanyamapori ndani ya makazi yao. Viboko ambao wamekuwa wakiishi karibu na maeneo hayo wamekuwa wakiwakosesha amani wakazi hao, na hali hii kuchangia shughuli lukuki kusimama. Wanafunzi ambao wamekuwa wakienda shuleni hivi sasa inawabidi kuripoti shuleni mida ya saa 3 ili kuepukana na kukumbana na hayawani hao. Nilifanikiwa kumhoji mmoja wa wakazi hao na kunieleza masaibu wanayoyapitia.
Watoto wenyewe basi ni wadogo, hawaendi shuleni, manake wanyama wamedhibiti, nyati wanauawa. Sasa sijui mvua ndo hiyo yanyesha, na unajua huko sehemu za basi Pandanguo
Hapa hapa. Msio na wasiwasi, atapita tu.
Basi atapita gana, mimi niko juu ya mti basi hapo wajua hii miti ambayo inajikunja hivi, basi tumeweka manguo huko juu, tunalala huko na watoto wangu. Hata mimi hata sijui kama ile usiku utafika kama nitakuwa nishakufa.
Wameomba shirika la wanyamapori KWS kuchukua hatua ya haraka kabla ya maafa kuwafika. Nikiripotia Kaka Ken Dira ya Wiki, langu jina niite Kaka Ken. Masalam.